Figo. Serikali iliingilia kati, na mimi nilikuwa sijui kama kuuza kiungo chako ni dhambi. Mimi nilikuwa sifahamu, nikatangaza tu kuuza figo nakuta watu kibao. Basi serikali iliingilia kati.
Pata habari zetu, tafadhali subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Sunset TZ, our past is your future.
Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetolewa. Mbele yako kuna brother ambaye atajitambulisha kwa majina yake, lakini kiufupi brother ni comedian. Brother, habari yako?
Habari yangu nzuri kabisa, habari ya wewe lakini?
Ah, mimi niko poa. Brother, tunataka tupige story mbili tatu hapa. Brother, kuna kitu ambacho kiliwahi kutrend mitandaoni kwamba unauza figo. Vipi hiyo imekaa?
Ni kweli nilitangaza nauza figo yangu milioni 25, nje ya Tanzania ni milioni 100. Kwa hiyo nilitangaza kuuza figo, lakini serikali iliingilia kati, basi nilibidi ninyamaze pia, nikaisikiliza serikali yangu, nikawasikiliza wananchi maoni yao mbalimbali. Hii ya mambo ya kuuza figo nilishaachana naye.
Ah, kwa hiyo issue ishaachana nayo, lakini wewe brother ni comedian. Sasa kulikuwa na uhakika kwamba kweli ulikuwa unauza figo au brother ilikuwa tu ni vile kama ni comedian kuwachekesha watu?
Hapana, mimi sio kiki. Mimi nilikuwa niko serious kabisa nauza figo yangu, na mimi sio mtu wa kiki. Mimi niko serious muda wote. Nachokifanya, nachokiwaza moyoni ndicho hicho hicho nitachokifanya duniani.
Ah, sawa. Sasa na baada ya kutangaza vile kwamba serikali iliingilia kati, lakini je, kuna labda mtu yoyote aliyoonyesha nia ya kutaka kuinunua hiyo figo au licha ya serikali kuingilia hakuna mtu yoyote aliyesema kwamba anahitaji hiyo figo?
Ah, watu walijitokeza wengi sana, wengi walitaka kununua figo. Serikali iliingilia kati, na mimi nilikuwa sijui kama kuuza kiungo chako ni dhambi. Mimi nilikuwa sifahamu, nikatangaza tu kuuza figo nakuta watu kibao. Basi serikali iliingilia kati, nikasema mimi ni nani mpaka nibishe? Serikali imesema hauruhusiwi kuuza kiungo chako cha mwili. Mimi ni nani mpaka nibishe? Nikamsikiliza mkuu wa wilaya, nikamsikiliza mkuu wa mkoa kipindi hicho Amina Masezo, kipindi mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Kasesela, nikamsikiliza, nikaachana naye, sikuweza kuuza figo yangu.
Ah, kwa hiyo kuweza kuuza figo na wao labda walikuuliza sababu ni nini mpaka unataka kuuza figo?
Maswali yalikuwa mengi. Maswali yalikuwa ni mengi. Mimi sababu kuuza figo ni nilikuwa na mpango wa kushuti filamu. Shida yangu mimi ni kushuti tu filamu. Na sababu zangu walizipokea pia.
Sasa kama walipokea sababu na walikuzuia, je, kuna hali yoyote ilionyesha ya kukutaka kukusaidia kile ambacho unataka kukifikia kwa kuuza kiungo chako? Kuna hali yoyote ambayo ya kukusaidia ilijitokeza?
Ah, haikujitokeza hali yoyote ya kunisapoti, lakini sasa unajua serikali ukibishana nayo utaondoka duniani. Kwa hiyo mimi nikaamua tu kumwachia Mungu. Mungu ndo anajua na Mungu ni mweza wa yote. Kwa hiyo napambana na hali yangu, napambana pia na maisha yangu ya sanaa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshafanikiwa jambo lako la kutaka kushuti hiyo filamu au hujafanikiwa?
Ah, mpaka sasa hivi sijafanikiwa jambo langu, sijafanikiwa, ila napiga tu komedi basi, ila bado na mpango huo na mambo yangu atakaa vizuri tu, na nina uhakika kwa sababu Mungu wa wote.
Kwaona mchongo wako wa comedy labda unaupushi kupitia system ipi? Kwa sababu saa hizi kidogo kuna system nyingi, hizo social media zimekuwa nyingi, social platform zimekuwa nyingi. Sasa wewe mchongo wako wa comedy yani unaupushi vipi labda?
Ah, mimi nikishafanya komedi zangu natupia Facebook, Insta, huko TikTok na huko YouTube kwa mtoto wa Berita natupia huko. Hivyo tu, bado sijapanga labda watu wanipushi na nini, lakini bado kwa sababu niko mbioni kwenye kazi zangu za comedy. Kila siku nikiamka nafanya comedy, kila siku nikiamka nafanya comedy, lakini nina mpango wa kuongeza kuwa viwango vya juu zaidi ya hapo nilipofikia.
Labda kwa viwango ambavyo umefikia hizo kuweka katika social platform, labda kuna chochote ambacho kuna return yote au kuna chochote ambacho unakipata kupitia hivyo, au unafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda?
Mimi nafanya ni kitu ambacho nakipenda. Watu wakiniambia ah, bro hapo umepambana, bro umefanya kitu kizuri. Hivyo tu mimi kwa sababu niko yani sipo mimi niko serious kwa sababu kile kitu mimi nakipenda. Kile kitu mimi nakipenda, ndio maana unakuta nazifanya kila siku. Kila siku lazima nifanye comedy, kila siku lazima nifanye comedy na nirushie huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kutoka moyoni. Sifanyi ili niwe star mkubwa a, ila ikiwezekana, ikitegemeana Mungu akajalia, nahitaji kuwa zaidi Ya komedi wote Tanzania.
Kwanza kwa upande wa comedy, wewe mtu gani ambaye unamkubali? Labda mtu yani kitu gani ambacho kimekufanya ukaingia kwenye comedy?
Mimi namkubali sana Mr Bean.
Unamkubali Mr Bean?
Eh, Mr Bean mimi namkubali sana, namkubali.
Kwa hiyo na wewe unafanya zile silent comedy kama Mr Bean au unafanya za kuongea?
Ah, mimi nafanya za kuongea, nafanya zote zote. Na hata ukiingia kwenye YouTube yangu ukiangalia unakuta zingine nafanya kama Mr Bean pia. Ah, zingine nafanya zile za kuongea. Mimi kwa sababu nafanya komedi zote. Sina kitu kwamba hichi ndo kitu changu ndanyoka nacho na nini. Mimi hapana. Mimi leo nikiamka nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo na utaratibu wangu na mimi pia. Ila sifanyi kwa kumwiga mtu.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna hii issue saizi imekuja kama imekuja ina trend sana, ni stand up comedy. Stand up comedy vipi?
Stand up comedy mimi nafanya stand up comedy kwa Iringa. Watu hawana mwamko sana na stand up comedy, lakini mimi nazifanya hizo.
Unazifanya na
Kiitwa nafanya, yani kiitwa kwenye matamasha mbalimbali, mimi stand up comedy nafanya.
Kwa hiyo sasa na kuna issue hii ya competition au mashindano ambayo yanakuwa yanawekwa, labda kuna baadhi ya media zimekuwa zimeweka kama hiyo Cheka Tu. Vipi, hujawahi fikiria kwenda kwenye mashindano kama hayo?
Cheka Tu nimefikiria kwenda, lakini kwa sasa bado nina mambo mengi nayafanya hapa Iringa ya duniani na mbinguni. Yani kuna mambo nafanya duniani na mbinguni. Kwa hiyo na mpango sasa nikifika Dar niingie hapo Cheka Tu, nione nafanyaje, lakini na mpango wa kwenda Cheka Tu pia.
Umesema unafanya mambo ya duniani na mbinguni. Sasa ya duniani yanaeleweka, haya ya mbinguni yapi?
Ya mbinguni mimi nafanya kama hivi kuelimisha jamii, watu nataka wampende sana Mungu. Unajua sasa hivi kuna magonjwa, kuna watu saizi wanauana tu bila utaratibu, wanapotezana watu bila utaratibu. Kwa hiyo mimi pia huwa sipendi nikisikia mtu amekufa kwa kuuawa, au sipendi kusikia mtu kapigwa, yani kapigwa ngumi, yani sipendi kusikia vitu kama hivyo. Mimi nataka tu watu tuishi, yani tukisikia mtu kafariki kwa labda Mungu mwenyewe kaamua kumtoa, hiyo mimi naona sawa tu kwa sababu ni Mungu kaamua, lakini sipendi kusikia mtu anapigwa kisu, sipendi kusikia mtu anapigwa shaba, sipendi kusikia mtu ametekwa aonekani. Mimi sipendi kusikia kitu kama hicho. Ndio maana huwa nikikaa na marafiki zangu nawaambia, jamani, tupite katika miongozo ya Mungu anayosema. Mungu hajasema wewe umtoe mwenzio. Mungu hajataka wewe umuue mwenzio. Mungu hajataka umpige mtu fitina. Mungu hivyo hivyo hapendi. Kwa hiyo mimi huwa nawaambiaga vijana wenzangu tufanye kazi. Tukifanya kazi sisi hatutakuwa ombaomba. Tukifanya kazi tunaweza kumchagua mbunge ambaye sisi ambao tunamhitaji. Ila tusipofanya kazi vijana tutakuwa ombaomba. Tukimwona mbunge tunamkimbia, tunamuomba hela, na tukimuomba hela mwisho wa siku mimi simpendi ile namuomba hela, mwisho wa siku yule mbunge akisema anagombea tena tunampitisha kwa sababu ya hela zake alizonazo. Lakini vijana tukifanya kazi, tukipambana kabisa, nina uhakika tutamchagua kiongozi tunamhitaji, tutamchagua rais tunamhitaji, tutamchagua mbunge tunayemhitaji pia.
Asante brother, unaongea unatoa madini kweli ya kuelimisha. Lakini sasa kuna hapo kwamba hili swala nabaki hapa hapa kwenye swala la mbinguni. Kwenye swala la mbinguni unasema kwamba hupendi kuona watu wakiwa wanapata shida. Na kwa nini hiyo figo yako hukutaka kutangaza kwamba yoyote mwenye shida ya figo akuone utoe bure? Kwa sababu kuna watu wanakufa kutokana na figo, wanashindwa ile kununua, gharama ni kubwa. Kwa nini hukufikiria kuitoa bure kwa wale wenye uhitaji?
Hayo matangazo mimi sijawahi kuyapata, na mimi kama unavyoona nafanya kazi za duniani na mbinguni, na kama kuna mtu yeye ana figo yake moja haifanyi kazi, anaweza akanitafuta Instagram, mimi ndatoa figo yangu, ndajitolea hata kama si ndugu yangu na sijawahi kumuona, mimi ndajitolea tu nitoe figo yangu. Kama ikitokea watu wapo, mimi wanitafute tu, sina shida, kwa sababu mimi nina mpango wote tuishi duniani. Kama ni mpango wa kufa, Mungu mwenyewe aamue kumchukua yule mtu. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hapo umeeleweka na umesomeka fresh. Sasa kuna issue tunabaki hapo hapo kwenye issue ya mbinguni. Kwenye issue ya mbinguni kuna tunavyojua na imani nyingi zilivyo kwamba watu wanaamini kama Mungu Yupo mmoja, lakini sasa kuna ishu ambayo imetokea, nadhani utakuwa unajua ishu ya mwanamama ambaye anajiita Zumaridi na yeye anajiita mfalme. Sasa kumekuwa na maswali mengi, wengi wamekuwa wakisema labda kwa nini mwanamke anajiita mfalme, kwa nini mwanamke binadamu anajiita Mungu? Labda wewe kwa sababu kidogo una upeo na mambo ya mbinguni, labda hii ishu wewe unaonaje, unaionaje?
Kuhusiana na ishu ya Zumaridi, Zumaridi yeye anajiita ni Mungu, na kama Zumaridi ni Mungu, sisi tusibishe. Sisi tutachokifanya tumuombe Mungu ili tujue kama Zumaridi ni Mungu. Mimi siwezi kusema kwamba Zumaridi Mungu au sio Mungu. Mimi najua tu kwamba Mungu anapitia kwa njia za binadamu, anaweza kanipitia mimi nikaokoa watu, anaweza kanipitia mimi akampitia mtu mwingine kama kina Zumaridi. Kwa hiyo mimi Zumaridi siwezi kumbishia kwamba yeye sio Mungu, kwa sababu hata Yesu alipofika duniani, alipokuwa anaokoa watu, alipokuwa anawajali watu, Yesu aliteswa na alipigwa. Yesu aliteswa, alipigwa hapa hapa duniani hapa hapa. Kwa hiyo mimi ni nani nimbishie Zumaridi yeye sio Mungu? Mimi najua Zumaridi na yeye anaweza kuwa ni Mungu pia, kwa sababu Mungu anaingia kwa binadamu kama Mungu alivyoingia kwa Bikira Maria akamzaa mwanaye wa pekee ambaye anaitwa ni Yesu. Na huyo Yesu alipofika duniani wala watu wakampiga, wakamuumiza, wakamjeruhi, lakini baadaye Yesu aliondoka zake, alienda mbinguni. Na pia wale watu waliompiga Yesu, niliona kuna andiko moja linasema kwamba wale Mayahudi wanamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jiokoe hapo juu. Kwamba Yesu alisema hajaribiwi. Yaani mimi najua Yesu ni Mungu na hajaribiwi. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwenye swala la imani hapo, mtu akifika akijiita Mungu, wewe usimbishie. Hauwezi ukajua. Yesu mwenyewe ametoka kwa njia ya binadamu, lakini Yesu aliteswa na kupigwa. Zumaridi ni nani asipigwe? Zumaridi ni nani asikae ndani? Kila kitu utachopewa na Mungu, watu hawatakuamini, watakutesa, watakufunga, watafanya vyovyote wanavyotaka. Na vile anavyojiita mwana wa Mungu, inawezekana kabisa maskari akamuuliza, wewe si mwana wa Mungu, jiokoe. Zumaridi amepigwa makofi, sura imebadilika. Yaani sura imebadilika. Lakini swala kubwa ni Zumaridi kujiita yeye ni Mungu. Lakini mimi nasema, mimi siwezi kusema Zumaridi Mungu au sio Mungu. Mimi nachopenda kusema tu watu tumsikilize mtu anacho.